Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Ijumaa katika juma la 10 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu kwa siku hii ya leo ni kuhusu usafi wa mwili na roho. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 27 hadi ya 32. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume uliokukosesha ukate utupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristu, tafakari yetu ya leo ambayo inatoka katika Injili ya Mathayo imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Katika sehemu ya kwanza, Yesu anafundisha wanafunzi wake kuhusu uzinzi. Na sehemu ya pili, Yesu anafundisha kuhusu talaka. Tukianza na sehemu ya kwanza, katika Agano la Kale sheria ilisema kuwa endapo mtu akizini, adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Rejea Kumbukumbu la Torati sura ya 22 aya ya 22 hadi ya 24. Wapendwa katika Kristo, tukirejea katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 3 hadi ya 10, tunapata uelewa zaidi kuhusu sheria hii ya uzinzi. Hapa tunapata habari ya mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Walimu wa sheria na Mafarisayo wanamleta kwa Yesu ili wamhukumu. Wanamwambia Yesu, tazama, mwanamke huyu tumemkuta katika uzinzi, na kwa sheria yetu Musa alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe hadi kufa. Hivyo wanamtaka Yesu atoe shauri juu ya mwanamke huyo. Wapendwa katika Kristo, tukumbuke kwamba ilikuwa ni sheria kwa Wayahudi kuwa yeyote atakayefumaniwa katika uzinifu sharti apigwe mawe mpaka kufa. Ila ukiendelea aya chache mbele, tunamsikia Yesu baada ya kuletewa shitaka hilo, aliwaambia, na asiye na dhambi awe wa kwanza kurusha jiwe. Kisha walipozidi kumzonga, aliinama chini na kuandika katika ardhi. Wale watu waliondoka mmoja mmoja mpaka anabaki Mwanamke na Yesu. Tuendelee kuomba neema na baraka ili tuweze kuishi matakwa ya Mwenyezi Mungu, ili siku moja tuweze kumwona Mungu akiwa katika utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeleta kwenu na mimi Frate Augustine Kulaya wa Jimbo Katoliki la Same, mwaka wa kwanza wa theolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.